Aha. Naam, bila shaka wamekuja studioni ghafla, lakini hakuna wasiwasi kwamba ndio tulikuwa tunazungumza na wageni wangu hapa kuhusu topiki yetu ya leo, kwamba tunazungumzia kuhusu dawa za kuzuia mimba pamoja na dawa ambazo zinauzwa kwenye maduka ya dawa bila idhini ya madaktari. Sasa kutaka kufafanua hayo, ninao madaktari wawili hapa. Ninaye Dr. Charles Okumu ambaye yeye ni mtaalamu ama daktari wa magonjwa ya uzazi, na pia ninaye Dr. Dennis Miskellah ambaye pia yeye ni mtaalamu wa magonjwa ya uzazi haya, na pia anatoka chama cha madaktari nchini KMPDU. Karibuni sana studioni. Na pia mtazamaji, popote ulipo, unaweza ukachangia kwenye topic yetu ya leo kwa kunitumia SMS kwenye nambari 22422. Tutaweza kuchambua baadhi, ama kama una maswali ya kuwauliza madaktari wataweza wakakujibu hapo baadaye. Sasa swala kubwa hapa madaktari, ni kwamba watu wengi sana sana wasichana napenda sana kutumia hizi dawa za birth control pills, dawa za kuzuia wasipate ujauzito, wasipate mimba. Madhara yake, labda tuanze na hapo.
Swali, asante sana. Kila dawa ya kutibu magonjwa yoyote iko na madhara yake ambayo tunaita side effects. Na madawa ya kuzuia mimba, contraceptive medication, kuna aina mbili tu. Aina moja ni ya hormones ambayo iko kadha pia, na alafu kuna ile kinga ya coil. Okay. Hizi tembe ambazo madawa ambayo ni ya hormones, kuna tembe, kuna shindano na kuna implant. Implant ile tunaweka ndani ya mwili. Zamani zilikuwa sita, zikaja zikawa mbili, sasa ni moja. Lakini side effects, madhara ya hormonal contraceptives inalingana. Tembe, shindano na implant itakupa madhara aina moja, sababu zote ni hormone ambazo ziko kwa mwili, lakini kila dawa tumeweka percentage tofauti ya hizo hormones. Kwa hivyo, na hii pia ni shida ambayo sisi hueleza mteja, sababu hawa sio wagonjwa tena, hawa ni wateja, hawana shida yote, wanataka kuzuia kushika mimba. Sasa tunawaeleza na kila dawa ina madhara yake. Sasa ni jukumu la mgonjwa mwenyewe, mtumizi mwenyewe, mteja mwenyewe kusema okay, kwa vile umeeleza hii na hii na hii, naona sasa nitatumia hii. Kisha utakuwa ushamkagua ana pingamizi yoyote, kuna shida ambaye haimruhusu kutumia injection ama tembe ama implant. Kama hana shida yote kimwili, basi unamwekea hiyo, lakini utakuwa umemwelezea hii, huenda ukaona hivi, huenda ukaona hivi, huenda ukaona hivi.
Ukija ukila hivi utasikia hivi na hivi. Tutazungumzia hayo yote hapo baadaye.
Yes.
Dr. Miskellah, unadhani katika wagonjwa unao watibu, sio wagonjwa tuseme wateja, alivyosema Dr. Okumu hapa, kwa sababu hawa hawana ugonjwa wote, ila wanakuja tu kutaka labda kuzuia asipate mimba, kuzuia asipate mimba kwa wakati huu, apate mimba kwa wakati mwingine. Hawa wateja wanaokuja kwako ambao unaweza unawatibu, najua ni siri ambayo madaktari hamtoi, lakini wanakuja wengi wengi wakitumia hizi mbinu, wanatumia coil, wanatumia implant ama wanatumia hizi tembe kuzuia kupata mimba,
Haswa unajua kwamba wakati huu vile tuko na watoto wetu wako katika ile miaka ya wamebalehe, teenagers, eh? Na kwa shule zetu hatuna hii mambo ya sex education bado, hatuna hizo mafunzo za mambo ya ndoa ama mambo ya kufanya mapenzi. So wakati mwingi unaona kwamba wale watoto ama wateja wanaokuja haswa ni wale maybe wale wako married, wale wanawake wameolewa ama wako watu wakubwa Yeah?
ambao wameolewa.
So hawa wakija wako na hiyo option ya unaweza kueleza vile daktari mwenzangu amesema jinsi wanavyoweza kusaidika, lakini shida kwamba kubwa kwamba hawa watoto wengine labda wenye wako tuseme shule ya upili ama university, unapata kwamba wao hawana hiyo freedom kwa sababu society yetu, jamii imefanya kuwe kama mambo yenye hawafai kuhusika nayo. So wanaenda kwa duka wanajiitisha dawa, na ile dawa ambayo sisi wote tunajua kabisa ni mambo ya wanaita P2 kwa lugha ya mtaa, ya ambao baada ya kila weekend unaweza mtu akifanya mapenzi bila kutumia kinga ama bila kutumia condom, anaenda na meza tembe mbili ya kuzuia mimba. Sasa hiyo ndio haswa utaona kama kulingana na hii mada yetu haswa wasichana wadogo wanaitumia sana sana sana. Ndio.
Na madhara yake ni yapi ya kutumia P2 kila weekend, kwamba ukifanya ngono unakimbia kwenye duka dawa kununua P2?
Haswa mi ninapopata wateja nawaambia kwamba hii inaitwa emergency pill. Yeah? Na tukiongea mambo ya emergency, siwezi kuwa kusema kwamba wewe kuna emergency kila weekend. Yeah? Kila wakati unapoenda unapata ni emergency. Ile dose ya ile homoni imewekwa pale ndani ya hiyo dawa si dosi ya kawaida kwa hizi tembe zingine za kumeza za kila siku. Yeah? Hiyo dosi iko juu sana na ndio inaweza kusaidia kuzuia hiyo mimba, na ambapo unapoitumia mara mingi sana unaweza kuwa na shida mingi kama kupata shida kupata mimba siku zijazo. Hiyo ni shida moja kubwa sana. Na bado tu lazima tujue kwamba hizi dawa pia hazizuii magonjwa ya zinaa ama HIV. So unapoenda pale ukijua ati nikishamaliza nitatumia P2, bado unajiexpose kwa hizi shida zingine. So most of the time unapata kwamba hiyo rika wakija pia wanakuwa na shida zingine kama magonjwa ya zinaa na pia HIV and AIDS.
Kwa hiyo magonjwa ya zinaa hayatibiwi na P2, yanatibiwa na dawa zake tofauti.
Yes.
Dr. Okumu, labda katika utaalamu wa miaka mingi ambao umekuwa nao wa udaktari, mtu anapokosa kutumia dawa ambayo ameandikiwa na daktari, hizo wanazokwenda tu wameandikiwa na daktari kwamba kanunue dawa fulani utumie mara tatu kwa siku, mara ngapi kwa wiki, lakini akifika labda atakunywa mara moja aone amepona, awachane nazo, madhara yake ni yapi?
Okay. Samahani, katika ile orodha yangu ya family planning methods niliacha condom ambaye ni makosa, sababu condom ni method ya family planning ambaye ni nzuri, ambaye inafanya kazi, ambaye hata haina side effects. Kwa hivyo condom ikitumiwa effectively ni method moja ya contraception, ya kuzuia mimba ambayo inaweza kutumika na mtu yoyote, hata awe yuko na ugonjwa wa roho, ugonjwa wa figo, ugonjwa, haina shida yoyote.
Lakini kuna hizi kondom ambazo hazifanyi kazi. Hizi zimegunduliwa juzi kwamba unaweza kuwa umevaa kondomu yako unaona wewe uko sawa, unaitumia, lakini ukifika kule kumbe kesho uje uambiwa nimepata mimba yako.
Okay. Okay. No, kama
Wewe utaruka utasema hapana, si tulitumia kondomu.
zile nzuri ni sawa, lakini sasa ni jukumu ya serikali, ile idara zinazohusika kufanya screening na kufanya standards na wa release kwenye market zile ambazo hufanya kazi.
Lakini utajuaje nzuri, daktari? Na ndio nafikiri kuna hizi ambazo zimegunduliwa kwamba hazifanyi kazi.
Yes. Kisha daktari amesema hii P2 sisi kama madaktari haituichukui kama method ya family planning. Alivyosema daktari ni tiba ya dharura. It has happened anyway.
Emergency, no.
Kwa hivyo you lose nothing, huwezi kupoteza hiyo, inazuia. Kisha P2 iko only 50% effective. Sababu kuna watu hutumia wakishika wanarudi chemist kwambia ulinipa ile expired. Hapana, P2 ni 50% effective. Na kisha sisi hupeana sababu hata tukireduce nafasi yako ya kushika by 10% umesaidika. Haya, hii swala la kwenda na kununua dawa across the counter, kuna sheria ambazo ziliwekwa. Kuna madawa ambayo unaweza unanunua across the counter kwa magonjwa yote, sio tu the family planning. Na kuna dawa ambazo mpaka upate stakabadhi ya daktari ya prescription ndipo uende ukanunue. Lakini hapa hatuzingatii hizo sheria. Kwa hivyo unaweza kununua dawa yoyote kwa chemist direct.
Kabla ya kwenda huko nilikuwa nakuuliza kuhusu mgonjwa ama mtu ambaye ameambiwa na daktari kanunue dawa, halafu baada amekula kwa siku, ameandikiwa labda siku 5, lakini amekula siku moja Ama siku ya pili akaona akawacha kutumia dozi ikiwa kamili na
Okay. Kuna madawa, yes. Na daktari atakuwa ameshakwambia kwamba hii dawa hata ukisikia nafuu shati umalize. Kama ni ya wiki moja maliza zote.
lazima umalize na
Okay. Kuna madawa ambayo kama painkiller, usiposikia uchungu sawa, weka siku moja, utasikia labda kichwa ama mguu utauma, utatumia tena. Kwa hivyo sisi husisitiza dawa hii ni lazima imalizike.
utumia
Na ni vizuri mgonjwa kumaliza dawa, sababu ukitumia dawa nusunusu, vitu kama antibiotic, una ongeza nafasi ya resistance. Sasa wewe utakuwa hiyo dawa haifanyi kazi kwako tena. Kwa hivyo ile dawa ambaye daktari amekueleza na akasema shati umalize, lazima umalize. Unaleta resistance. Kuna zingine unakuwa na partial treatment ya any, sababu kuna madawa ya kila aina. So ile unazawacha, tutakwambia kesho usiposikia uchungu weka kando, kesho kutwa ukisikia uchungu tumia.
wacha unatumia.
Yes.
Naam, Dr. Miskellah, katika hizi dawa tukirudi kwenye masuala haya ya kuzuia ama kuzuia mimba pamoja na mambo kama hayo, kwamba katika hizi njia tofauti tofauti za coil, implant, hizo tuseme hizo mbili, kwa sababu madawa tumeshazungumzia juu ya P2 na tumezungumzia pia masuala kuhusu condom kwamba at least hiyo ina 99% ni sawa kuitumia, kwamba ina uhakika. Daktari hapa amesema P2 ina uhakika wa 50%. Sasa katika hizi coil na implant ni ipi ambayo unadhani ni iko more effective?
Swali zuri kweli, kwa sababu tunaipata wakati mwingi sana kwa clinic ambapo wasichana wanakuja kuuliza swali kama hiyo. Ni kwamba wakati mwingi pale kwa mtaa, nimeona hata kwa advertisement kwa TV pale wanapojaribu kudemystify the myths, wasichana wakiongea pale wakipiga gumzo mtaani, kuna zile myths wanapeana ati oh, ukimeza hormonal utanona, utakonda, utapoteza hamu ya kufanya mapenzi na mumeo, vitu kama hizo, yeah? So mgonjwa anapofika clinic tuna make sure tumewaongelesha, yeah? Tumewauliza kwa sababu kila mwanamke ako tofauti, yeah? Kuna zile madawa ambapo tukisha kuongelesha tukajua your medical history ama historia yako ya kiafya, yeah? Tutakwambia hili ndio litakufaa. Kwa mfano kama uko na shida kama la shinikizo la damu mwilini, hypertension, ama uko na shida ya roho labda, hatutakubali, ama uko na kuna shida ya kuganda damu kwa mwili, hatuwezi kukubalia utumie dawa za hormones kwa sababu inaweza worsen ama kufanya upate hiyo ugonjwa, yeah? So wakati huu ukishatuambia hivyo tunajua ati hii wewe hutaweza kupata hormonal, yeah? Tutaendelea tukuulize maswali zingine kwamba ungependa kukinga mimba kwa muda gani? Kama ni kwa muda mfupi kama tuseme miezi mitatu hivi, tutajua ni gani. Kama unataka ile long term, kuna zile kukaa mpaka miaka 12, miaka 5. So based on vile utatuambia, we'll try to customize, kwa sababu you can't say that this is the best. Yes, tunasema oh, tunatumia labda condom is the best, lakini cha ukweli kwamba watu wameoana wawili, wakati mwingi mambo ya kutumia mpira hawatumiangi vile, yeah? Ama mtu akuja kwa daktari, mimi niko na allergy ya latex, yeah? Lazima utamtafutia njia mbadala, yeah? So hakuna njia moja tunaweza sema ati this is the best, yeah? We try to customize ama tutafute ile litafaa mgonjwa mmoja kwa wakati mmoja. Ndio.
Kwa hiyo katika hizi dawa ni kila mtu kulingana na maumbile ya mwili wake ndio anaweza kuzitumia. Dr. Okumu, mtu ambaye labda ni mwanamke ambaye anatumia P2, nafikiri na alikuwa ameshajibu swali hilo, lakini nafikiri hukuwa umelisikia Jamila, kwamba hii P2 mtu anatakiwa itumie mara ngapi?
Yeah, okay, swala nzuri.
Naam.
Sisi husema mara 4 kwa mwezi ni maximum, meaning mara moja kwa wiki, mara moja kwa wiki, hiyo ni sawa.
Mara nne kwa mwezi, kwa hiyo ina maana kila wiki kwa wiki.
Ukienda zaidi ya hiyo, alivyosema daktari, ina strong hormones, itaanza ku interfere na cycle ya hormones zako, utapata bleeding problems, kwa sababu cycle sasa inakuwa confused. Kwa hivyo ukitaka kuregulate maximum mara moja kwa wiki. Yes.
Na kwa mfano mwanamke amefanya mapenzi leo Ijumaa, akafanya mapenzi Jumamosi, akafanya tena ngono Jumapili, Na kila siku akifanya ngono leo anakula, akifanya ngono anakula, akifanya ngono anakula. Kwa hiyo atakuwa amekula mara tatu kwa weekend.
Hata kwa weekend hiyo itamletea madhara, itamletea madhara. Kitu cha kwanza ni confused bleeding. Ajui hii ni cycle, ajui hii ni period, ajui hii ni nini. Hiyo ndio itakuwa madhara ya kwanza kabla hajapata vitu zingine ambazo
Muda wa masaa mangapi? Wanasema mara nyingi wanasema 72 hours.
within 72 hours.
Then hiyo ni kumaanisha kwamba within siku tatu. Siku tatu. Akikosa kula ndani ya siku tatu haitamsaidia.
Haimsaidii tena, haitamsaidia
Na hata vile siku zinazidi, masaa zinazidi kuongezeka, effect pia inashuka chini.
tena nafasi hiyo percentage nimemaliza daktari.
Yeah. Hiyo nguvu yake kama ingekuwa tuseme 80% effective after 12 hours, by 72 hours sasa imerudi mpaka hata 50%. So inaenda ikishuka.
Ndio. Inaenda ikishuka,
Lakini cha muhimu ni kwamba kama wewe ni mwanamke ambaye unaendelea kutumia hii dawa kwa mara tatu kwa wiki labda, kwa sababu gani basi usiende tu kwa daktari upewe ile proper contraception ambapo itakusaidia?
ambayo itakuwa inakusaidia.
Yeah.
Itakuwa inakusaidia. Naam. Mbali na katika haya madawa ya kutumia ya kuzuia kupata mimba, tumezungumzia juu ya coil, implant, yote tutakuja kuzungumzia tembe za P2, condom. Lakini kuna watu wanatumia method ya withdrawal.
Okay. Kwetu sisi hizo ni methods za bahati nasibu.
Kwamba
Tunajaribu kuwasaidia ikiwa unasema mimi nitatumia method hii. Tunajaribu kupigia hesabu kusema ikiwa umeona period hapa, kisha ukaona hapa, kisha ukaona hapa, sasa cycle yako zikiwa regular atakwambia basi cycle yako ni hii.
Haziko regular.
Kwa hivyo ovulation yako huwa kati ya siku hii na siku hii.
Na siku hii
Kwa hivyo wakati huu unaweza kuavoid. Wakati huu, upande huu na upande huu unaweza kufanya mapenzi, sio withdrawal, lakini ni safe period ambaye wakati tumekuhakikishia wakati huu hakuna yai available, unaweza kufanya mapenzi bila kinga yoyote na bila family planning.
na upande huu
Lakini wakati huu wa ovulation, withdrawal method haifanyi kazi sababu hiyo unless is robotic, ile judgment yako mwenyewe ati wakati huu sasa ni wa withdraw huwa haifanyi kazi kabisa. Chembe chembe huwa zishaponyoka na ziko huko ndani.
Na kuongezea ni kwamba wakati mwingine kama hiyo ya siku za kuacha ama siku zenye uko safe, hiyo ni kama you're assuming that everything, mwili ni kama tarakilishi itakuwa inafuata sheria yake.
kwamba itakuwa inakuambia
Lakini mwili wakati mwingine kwa mgonjwa umeze dawa fulani ama weather i change, ovulation za change. Na baada ya wakati kusema mambo ya withdrawal ni ile wakati unasema labda unapofanya mapenzi mwanaume hafai kuweka pale zile mbegu zake huko ndani.
zimebadilika. Na
Labda itafanya mara ya kwanza, lakini mara ya pili utakuwa na bado kuna traces of sperm ama zile mbegu za mwanaume pale kwa tract. Yeah? So zingine bado zitapita. So wakati mwingi haziwezi kuwa successful, na unaona kama wewe daktari uende umwambie mgonjwa atafanya hivyo atakuwa sawa, utashangaa mwezi mbili atakuja kuambia Ama labda useme mtu ati wewe hizi siku wewe usifanye hivi, na labda hiyo siku ndio bado mzee ako na haja na aliambiwa asifanye.
atakuja kuambia sasa nimeshashika mimba.
Wewe ni binadamu, so uende pale na una hiyo protection ama contraceptive, utajipata na mimba tena.
Ndio.